Maongozi ya Bwana. Endesha ndoa kwa maongozi ya Bwana. Endesha huduma kwa maongozi ya Bwana. Nenda shule kwa maongozi ya Bwana. Unafeli kwa sababu hutaki kushirikiana na Roho Mtakatifu. Mbona maswali anayajua? Mbona anaweza kukukumbusha? Unaweza kufanya kwa mkono wa Bwana. Inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Nasema tena inawezekana. Na ndio maana Bwana anasema sasa, hapo ulipokuwa huna mpenyo, unao mpenyo kwa maelekezo yatokayo juu. Hatua ya kwanza, kama Waisraeli pengine kuna mahali hukutenda alichotaka utende, unamwambia Mungu nisamehe. Halafu jambo la pili, amini anachosema. Macho yako yataanza kuona yale ambayo Bwana anayaweka mbele yako. Utaanza kuona wema wake anaouandaa. Unajua kabla akijatokea utakiona katika roho. Ni lazima uwe na uhakika wa moyoni ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Na nataka nikwambie, kwa wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu alivyo ndivyo ulivyo. Ukitaka kwenda kuuza kesho, waone wateja kabla hujaenda. Nenda ukijua unauza. Usiende na kusema sijui leo itakuwaje, itakuwa kama jana. Lakini ukitoka unasema wateja wapo kwa sababu Bwana amenipa. Unaanza kuwaona kwa jicho la imani, na ukifika watamiminika. Leo naenda kazini, bosi hakunipenda na fulani na fulani naye hakunipenda, lakini leo nakwenda kivingine. Nimevaa kibali cha Bwana kwa damu ya Yesu. Nimevaa kibali cha Bwana kwa damu ya Yesu. Yule yule asiyenipenda leo atanipenda, maana Mungu ndiye hakimu. Yeye Mungu ndiye anipae haki. Atakuwa haki yangu mioyoni mwa watu. Atawafanya wote wenye mwili watambue ambalo Bwana amelitaka maishani mwangu. Maana amesema atawaambia, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Nasema lazima wakusikilize ofisini. Lazima wakusikilize ofisini. Nasema lazima mmeo akusikilize. Ni zaidi ya shuntama hii. Lazima mkeo akusikilize. Ni zaidi ya shuntama, ni zaidi ya limbwata. Wewe uelewe ya kwamba Bwana atatenda maishani mwako. Bwana atatenda. Bwana atatenda. Itakuwa. Nasema hivi, itakuwa. Nasema itakuwa. Oh, nasema itakuwa. Nasema itakuwa. Oh, rabosaka ramandari arabosika. Kwa hiyo wakaambiwa waelekee kaskazini. Walivyoelekea kaskazini kwa maelekezo ya Bwana, macho yao yakajua tulikuwa